Chanjo inapatikana pale kikuu, lakini chengine usalama inapatikana hapa. Kwa hiyo utakwenda hapa kwa wale wahitaji wengine inshallah. Kwa heshima ya Mungu na heshima ya mkuu, naomba zoezi la uchanjaji linapatikana hapa hapa sasa hivi. Kwa hiyo wale ambao tayari wana jinsia kugusia umuhimu hiyo, basi mwende pale kwa ajili ya kuchanjia.
Asante. Naam.
Tulie, tufanye subira, kiongozi wetu atakuja.
Amin. Bado ni afisa miradi BAKWATA mkoa na ndiye msimamizi wa ujenzi
Naam.
Basi
Hauna guzo.
naam. Basi shehe, karibu sana.
Asante sana.
Endelea kutoa introduction kwanza.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, huu ndio msikiti ambao unaendelea kwenye ujenzi wa mkoa wa Katavi, na kama alivyosema Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, msimamizi mkuu wa mradi huu, na ndio atakayetupitisha na kutupa maelekezo maeneo yote mradi unavyoendelea kwenye maeneo mbalimbali. Lakini timu unavyoiona ndio viongozi wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wanayemsaidia Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa majukumu haya ya utendaji.
Amin. Amin. Amin.
Nikianza na hapo sababu moja na nao, nianze na Mneki, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, lakini pia ndio diwani kata ya Shani na ndio dereva anaendesha.
Msiziache nafasi.
Lakini anayefuatia Mheshimiwa Mkumbi Ramadhani Mkumbi, huyu ndio mshauri wetu masuala ya kisheria, ni hakimu mstaafu wa mahakama ya wilaya, kwa hiyo ni mshauri wetu. Lakini tunaye huyu ni mwalimu mstaafu kwa mratibu, anaitwa Mwalimu Muna Selemani, lakini pia anafuata mwalimu mstaafu tena anaitwa Mwalimu Juma Masudi Kabwe. Kwa hiyo tunaye hapa. Huyu ndio mwenyekiti wetu wa halmashauri ya BAKWATA mkoa. Huyu ni diwani mstaafu wa kata ya Ugala, lakini pia mwenyekiti mstaafu wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo. Kwa hiyo amefanya kazi hiyo.
Karibu sana. Asante sana. Karibu sana.
Lakini
Asante.
pia tunaye mwalimu hapa Abedi Mwinyi Siraji, huyu ni mjumbe wa halmashauri mteuliwa wa Sheikh wa mkoa. Lakini anayefuatia pale ndugu yetu pale anaitwa Kufura Chasama, huyu kwa kazi yake ni mkurugenzi wa kampuni ya ulinzi kampuni ya Katavi, lakini pia ndio mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Katavi. Lakini tunaye pale Mwalimu Said Salum, mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa ambaye ndiye yuko pale. Lakini nyuma yake pale ni mhasibu wa mkoa, huyu ni afisa elimu mstaafu, na alikuwa anasimamia masuala ya takwimu. Lakini pia ninaye ni manager wa CRDB benki ya Mpanda, lakini ni mjumbe wa kamati ya maendeleo ya mkoa wa Katavi ambaye tunaye hapa. Kwa hiyo ndio Musa Ali Mwinyi ndugu yangu hapa, yeye ni mfanyabiashara mchimbaji, lakini mjumbe wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Katavi. Asante sana. Lakini kuna viongozi wengine nadhani na kuwatambulisha pale. Kwa ushirikiano wetu tunaye amiri wa markazi ya Gongo la Mboto ambaye yuko nyuma yetu hapa, Amiri Kalela. Lakini kwa uchache viongozi ambao wamejaliwa kufika hapa ndio tunao. Sasa niombe maiki nimkabidhi afisa wetu wa wilaya atatuongoza na kutupa taarifa mbalimbali za viongozi. Karibu sana.
Lakini kabla hajaongea chochote, tutapata taarifa fupi ya ujenzi hapa na hali halisi tunaendelea nayo. Baada ya hapa, tutakuonyesha vyoo vya mama, tutakuonyesha mochwari, tutakuonyesha vyoo vya kina baba, lakini baadaye tutakuonyesha miradi tunayotarajia kwa ajili ya uboreshaji wa msikiti wetu. Karibu sana.
Unaweza ukaona hapa hakuna partition au ukuta uzio wa kina mama, lakini kuna utaratibu ambao tunataka kufanya kwa ajili ya kina mama. Tumetengeneza partition ya mobile ya kusogea,
Ndio mobile, ndio movable.
kwa maana ya kwamba
Kina mama wanaweza kuwa wachache au wana shughuli kina mama, wanaume wachache, basi tunaisogeza.
Okay. Msikiti wa kisasa. Msikiti
Msikiti huu unaweza kuchukua waumini 1400 kwa ibada moja.
kubwa.
Katika ujenzi tumefika 90%, bado kuweka mnara na kufanya usafi na kutandika msala tunajaribu, na vifaa vyote tunavyo tayari, viko tayari.
Ndio. Viko tayari. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Kazi kubwa sana.
Kwa
Nawapongeza kwa kweli.
Amin.
hiyo kwa niaba, kama utafurahishwa, tunakuomba tukifikia hatua ya kuja kusalia, tunakuomba shekhe wetu, mufti wetu, usije tena kututembelea.
Inshallah, inshallah.
Karibu sana Katavi,
Nitakuja mara nyingi inshallah.
Amin.
Kwanza siku hizi Mungu ameleta maeneo mengine, kuna uwanja wa ndege, kuna nini.
karibu sana. Naam,
Wepesi umekuwa mkubwa.
labda tuendelee kuangalia sehemu zingine.
Sasa niombe wengine wote tuje nyuma ya mufti.
Huku watakuwa wanachukulia udhu na hapa
Ndio. Oh, ndio.
kule.
Haina neno.
Kwa hiyo hii ni sehemu ya kina mama kuchukulia udhu.
Ndio.
Twende tukaone kile sehemu kubwa sana kwenye mradi huu mpaka tumefika hatua hii. Staha ya kina mama. Labda tumepata maiti
Hii ndio mwisho.
kupitia hapa kuja kuosha hapa
Na hii ramani Mheshimiwa Mufti tulichukua
Masjid Maamur
ndio sasa.
kwa hiyo hata vitu vya kuoshea vyote hapa, shekhe wangu, mufti wangu, vipo.
Vipo.
Huu mlango utakuwa labda maiti imekuja kwa gari, kwa hiyo maiti itaingia huku.
Haya, ndio kule.
Kama kina mama watapitia huu mlango tuliotoka, wakishaosha tukabidhi, tutapitia hivi kwenda sisi kusini, kwa sababu huu msikiti wetu mkubwa, ndio tunapokea maiti kutoka magereza ambao hawana ndugu, tunapokea maiti kutoka hospitali ambao hawana ndugu, ndio tunapokea hapa kwa mjini.
Sasa. Aha. Ndio. Na watu wa mjini. Na watu wa mjini. Kwa hiyo kitu kikubwa sana msikiti siku hizi kwa umekosa mochwari. Imekuwa ni ufukara mkubwa sana msikiti sasa.
Ndio katika mipango yetu, Sheikh mufti wangu, tunaomba baadaye hata tusaidia exemption tupate gari ya kubebea maiti ya msikiti.
Haina tatizo. Mshakuwa tayari na bieni tu.
Inshallah.
Ile inapatikana tu dakika 10 nyingi.
Shukrani.